Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema. Hata mimi pia niko vizuri kweli kweli. Kwenye maoni mbalimbali ambayo watu wanajaribu kuzungumza kuhusiana na pambano la Dulla Mbabe dhidi ya bondia kutoka nchini Uingereza yule Simpson, wengi wanamshauri Abdallah Paz wa Paz kwa sasa abadilishe wapinzani, asiende kwa mabondia vijana, ajaribu kuangalia mabondia ambao wanaweza akawa sawa na umri wake. Lakini pia muda wa kupigana kwake umeonekana kama umeshamtupa mkono kutokana na maoni mengi ambayo watu wanatoa baada ya kulishuhudia pambano lake lile ambalo amecheza ardhi ya Uingereza. Kwenye maoni mbalimbali watu wameweka wazi kwamba kwa sasa ni bora akapigana na akina Karim Mandonga Mtukazi, Mada Maugo na mabondia wengine kama vile akina Daniel Wanyonyi, lakini sio kwenda kucheza na mabondia ambao wako kwenye peak, hasa kwenye division ya super middle. Yeye kwa sasa aangalie namna ambavyo atajiswitch kuingia kwenye division ya crucial. Lakini pia wengi wanasema kwamba kwa pigano lile ambalo amelishuhudia pale nchini Uingereza, ni dhahiri shahiri akiendelea kubaki kwenye division ya ushindani itakuja kumpa madhara baadaye, kwa sababu mchezo wa masumbwi wakati mwingine unaweza ukakupa magonjwa japo upo katika piki ya kutafuta pesa. Ushauri huo umetolewa na baadhi ya wadau ambao wameweza kushuhudia lile pambano. Nataka nikusomee, alafu wewe pia utaniambia baada ya kulishuhudia pambano nini umekiona kwa Abdallah Paz wa Paz, kipi ambacho unamshauri. Abdurrahman Luhumba yeye anasema sio uzalendo, kwenye ukweli paseme ukweli. Dulla level za kupambana kimataifa bado. Na pia kwa upande wangu naona kama umri umemtupa mkono. Hana pumzi, hana combination za mpangilio wa ngumi, hana spidi ya kucheza. Yani kwenye lile pambano alizidiwa kila idara. Kwa umri wake ni bora apigane mapambano tu ya ndani na sio kwenda nje, na akiangalia pesa sana mwisho atakuja kuwa na matatizo ya kiafya baadaye, maana kupigwa kichwani kila mara sio jambo dogo, asije akawa mzigo baadaye kwenye familia. Teofilo anasema shirikisho la boxing Tanzania, tafadhali sana tunaomba muwe mnaangalia hili swala kwa level ya Dulla ya sasa hivi, mtaenda kumpoteza siku moja huko nchi za ugenini. Yaani Mbabe amejitahidi sana kukaza, lakini uwezo wa huyu mpinzani wake uko tofauti kabisa na Dulla Mbabe. Huyu mpinzani mliyempa alikuwa mkubwa sana. Muangalieni kwa umri wake, lakini pia angalieni namna ambavyo mnaweza mkampa mapambano hata kama ni ya nje, basi yasimzidi uwezo kama hili ambalo limemfedhehesha. Saidi anasema kwa sasa mimi nashauri Dulla Mbabe apumzike, aangalie shughuli nyingine za kufanya kwa sababu anaweza akafia ulingoni. Nimelitazama hili pambano lake, kwa kweli nimeumia sana kuona amekuwa kama punch bag. Hawezi kuweka gadi, hawezi kurudisha mapigo ya sasa kwenye kupigana. Sijui nini ambacho kilimkuta, lakini mimi naamini uwezo wa yule bondia aliyekutana naye ulikuwa mkubwa zaidi ya yeye. Na kwa taswira ile na mafanikio makubwa ambayo ameyapata kwenye mchezo wa masumbwi, kwa upande wangu angekubali tu kwamba kwa sasa umri wake umeshapita, abaki tu kama mshauri ili kulinda rekodi ambayo ameiweka na ameitafuta kwa muda mrefu sana. Mimi siamini kama hawezi kufanya kazi zingine, wala siamini kama hana mtaji. Ni bora akatoka kwenye ngumi za ushindani kama hizi akabaki kupigana kama kufurahisha tu, lakini amefanya makubwa, amecheza mapambano makubwa, alipata mafanikio makubwa kwenye mchezo wa masumbwi, wote tunafahamu. Sio tena wakati wake wa kwenda kucheza kwenye mapambano ya ushindani kama haya. Ni bora akabaki kuwa legendary, tukampa mapambano ya kufurahisha kama mabonanza, lakini kwenye ngumi za ushindani mimi kwa upande wangu namshauri aache. Nampongeza sana huyu ambaye amemtafutia nafasi ya Dulla Mbabe kwenda kucheza nje ya ardhi ya Tanzania. Kwa kweli nampa big up sana, lakini nafasi ile ya kwenda kucheza nje ni heri tukatafuta mabondia wengine wazuri au tukakuza vipaji vipya, tukaachana na hawa mabondia ambao tayari walishafanya makubwa katika taifa la Tanzania. Nafasi hii ambayo amepewa Dulla Mbabe ni heri angepewa bondia mwingine. Tuna vijana wengi ambao kwa sasa wanafanya vizuri kama vile akina Mtangi, Ibrahim Mafia, Ibrahim Class, akina Mpenda na wengine, akina Nasibu Ramadhan. Ni heri tukawapeleka hawa, damu zao bado changa, kuliko kuendelea kuwapeleka marejendari ambao wakati mwingine rekodi yake inaweza ikaharibika kwa kutaka tamaa ya pesa kwenye mapambano ya uzeeni kama haya. Imagine kipigo kama kile anakipokea zaidi ya mara tatu mfululizo. Je, huyu bondia tutakuwa naye? Kumbukeni ana familia, kuna madhara mengi sana yanaweza kujitokeza endapo atashambuliwa, hasa kwenye kichwa. Nani atagharamia matibabu yake?
Kiukweli aangalie kazi zingine za kufanya, asitegemee tu mchezo wa masumbwi. Umri wake umeshamtupa mkono. Nafasi kama hizi wale ambao mnaandaa ni heri mkawapa vijana wakaendelea kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Wakati wao walipeperusha bendera tulipata heshima kwenye mchezo wa masumbwi. Sasa umepita, ni heri nafasi hizi tukawatafutia watu wengine nao waweze kuishika mkono tasnia ya mchezo wa masumbwi katika taifa letu, sio kumpeleka mtu kama huyu ambaye tayari tunaona umri wake umeshakwenda. Kiliangalia vizuri pambano hili utajua wazi kwamba ni kweli umri wake umeshapita. Nimeumia sana kuona akichezea kichapo kama punching bag. Narudia tena, mwisho kunukuu kile ambacho amekiandika mdau. Na maoni mengi sana kama ambavyo nimekusogezea hapo. Wengi wametazama lile pambano, wameumizwa kuona kama Abdallah Pazi wa Pazi alikuwa uwezo wake umeishia pale, na hii video fupi inaonyesha wazi jinsi gani alishindwa kuendelea na mchezo. Sasa wengi wanasema huenda umri umeshamtupa mkono, japo kuna wengine wamempongeza kufika raundi ya 4, huku wakisema huenda Abdallah Pazi wa Pazi amepata lile pambano akiwa katika mfungo, na wengine pia wakafika mbali wakasema huenda mbinu alizopewa na mwalimu wake zilikuwa zimeishia pale, ni bora akabadilisha mwalimu. Kwa hiyo hoja zimekuwa nyingi, wengine wanasema staff, wengine wanasema abadilishe mwalimu, lakini pia wengine wanasema ni hali ya mchezo na matokeo yanatokea katika michezo mbalimbali. Kwa hiyo sio ajabu Dulla Mbabe kupoteza kwenye lile pambano. Wewe kwa upande wako ulikuwa unamshauri nini Abdallah Pazi wa Pazi baada ya kushuhudia pambano lake la nchini Uingereza? Tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.